Bwana Yesu wasifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Na wakaribisha kwa mafundisho haya kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Nitakuwa pamoja nanyi live kwa YouTube. Kwa hivyo natamani sana usikose. Natamani sana nikulee. Natamani sana uwe mwanangu wa kiroho. Mimi niko kaunti ya Mombasa. Niko kaunti ya Mombasa, upande wa Mwakirunge. Ukifika Mwakirunge ukiulizia Colorado, utapelekwa mpaka kanisani kwangu. The Bridge of New Life. Huo ndio Mungu alinipa huo msingi kwamba niweze kueneza neno lake kwa njia ya kiroho. Na ukaribisha sana, na ukaribisha sana. Najua ungetamani kukutana na mimi. Najua kabisa. Najua kabisa 100% ungetamani kukutana na mimi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Na kupatia namba yangu, unaweza kunipigia wakati wowote. Wakati wowote unaweza kunipigia 0711 37 68 37. Nitarudia tena 0711 37 68 37. Hiyo ndiyo namba yangu. Unaweza kunipigia ili tukaweza kusaidiana kiroho. Mimi nilisikia uchungu sana wakati niliposikia mchungaji eti anawaambia washirika wapande mti ndio waweze kupona. Nilisikia uchungu sana kwa sababu watu wamekosa ufahamu. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba huyo mchungaji tena ana baba wa kiroho, na kama alikuwa na baba wa kiroho, je, baba wa kiroho anayajua mafundisho ya huyo mwana? Tuache kupoteza watu, tufanye bidii tuokoe nafsi za watu ili mbinguni tupate taji la uzima. Mimi ningetamani sana kufanya kazi na mchungaji yoyote. Natamani sana, natamani sana. Na Mungu akiniajalia, utaniona kwa uwanja. Pale alipofika babangu wa kiroho Ezekiel, pia mimi utanipata hapo hapo na zaidi. Maana mwana aliyebarikiwa kweli huwa juu ya wengi.